It is another sad day, it is another somber day, it is a day like just any other normal day since the flood began. This is one of the most famous road that connects Hola to Masalani, that connects Hola to Mikinduni, and all this has been affected by the flood. Roads have been demolished, no vehicle going through this famous road to Mikinduni and other places that we have the other side. People have to use the motorboats, they have to use the canoe so that they can go and reach the other side of the town. This is one of the disasters and problems that has been happening for over the 1 week or 2 weeks nationwide. Na baadhi ya watu ambao wamejitolea kuvukisha hao kupitia mdao wanakosa zile life jacket na safety equipment ambazo zinahitajika ili kuvuka mto ama bahari ama chochote ambayo inahusiana na maji. Kwa hivyo kutokuwepo kwa zile life jacket, kutokuwepo kwa life jacket na kutokuwepo kwa zile safety equipment bado inahatarisha maisha ya wale ambao wanavuka hapa. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto sana upande huu wa Tana River, na ni wito upande wa serikali kuja kuingilia kati mambo haya.
Ni Kalemi Hiribae, mkazi wa Hola, mtaa wa Kibuyu. Hapa tumeathirika na mafuriko haya mto Tana. Kwa hivyo tulipata shida sana, hata hapa nilivyoongea niko katikati ya maji, mama ametuzingira, lakini sasa tumenusurika. Tumenusurika. Maji yalikuwa mengi sana. Kwa hivyo kama wezekana msaada upatikane. Nyumba zimebomoka bomoka, zimebomoka, maji yamekuja kwa kasi yakatuharibia makazi yetu, mifugo ikafa na ikawa mimea ikaharibika na maisha yamekuwa magumu kwa wakati huu.
Sasa ungeambiaje serikali?
Serikali iendelee kutusaidia. Red Cross tabu alionao huja hapa wakaandika majina ya watu, kisha wanakwenda hawasaidii watu, mahema hawapatii, chakula hawapatii, hakuna chochote ambao wanasaidia. Kazi yao kuandika tu majina ya watu, wanachukua ID, wanapiga picha, wanakupiga picha mwenyewe, waandika jina, kila kitu, wanapiga nyumba, kila kitu, kisha wanapotea, hawaonekani. Kwa hivyo sasa tuomba serikali kuu isaidie. Hao Red Cross ndio wanatusumbua, hawatusaidii chochote, watu wanapata shida sana ya umaskini. Hiyo kidadu manyata kindogo ambao lazima ujenge ndio wakusaidie. Kama huna hiyo kitu hawezi kukusaidia. Hata kwangu mimi hapa niko kwangu hapa nimefurika kwa maji, walikuja hapa wakaenda, wameniambia lazima ukajenge kwanza kidadu huko basi uje upate msaada. Kwa hivyo imekuwa ni shida, hata mimi sikuenda kwa kuwa wanafanya mambo ambao sikuelewa. Wao waliona kwa macho, kisha msaada wataka kunipatia, lazima nikajenge kwanza nyumba ya umaskini huko kando kando ndio wanisaidie, na mimi sikuenda. Sasa serikali kuu afadhali wasaidie wao kuliko Red Cross hao.
Na vipi kuhusu mambo ya watoto wa shule? Je,
Watoto wa shule wameathirika, hata waende shule leo wamekwenda na mabodaboda, lakini hakufikiki. Mfano hapo shule ya secondary township haifikiki, watu wakarudi. Watu wa primary nao walikuwa ni shida kufika huko mashule. Shule ziliathirika kwa kiwango cha kwa hivi, walimu kufika ni shida. Lakini sasa kwa zile ambazo shule ambazo ziko nzuri kidogo, walijaribu walimu kufika na watoto wakafika, wanasaidika, lakini masomo hayaendelee vizuri.
Majina naitwa Dorcas Umaili. Mimi ni mkazi wa Hola, nafanya kazi hapa Laza Town Kibuyu. Mimi ni mwanabiashara. Maji imekuja imetuingililia, imeharibu biashara zetu. Venye mnaona hapa nyuma, hizi ni milango tulikuwa tumefungua biashara, lakini tumefunga juu ya maji. Venye umeona manyumba nyingi, ile side nyingine imeathiriwa, imeingia na maji. So tunaomba serikali tusaidie.
Watazamaji, wapenzi wasikilizaji, hapa tulipo ni Mikinduni, Hola, Tana River County, na hapa ni barabara ambayo imeathirika kutokana na mvua ambayo imekuwa ikiathiri mambo nyingi hapa. Barabara hii kubomoka imeathiri biashara, barabara hii kubomoka imeathiri biashara na mambo nyingi ambayo yakiwa yakitendeka. Hii ni barabara ambayo imekuwa ikiunganisha town ya Hola Town pamoja na Mikinduni na ikielekea zaidi upande wa Masalani. Kuwepo kwa uharibifu wa hii barabara imeleta sababu nyingi na changamoto kwa watu, kiasi ya kwamba watu inabidi watumie mdau Ili kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, ili kuendelea na biashara upande mwingine. Na serikali upande mmoja imekuwa ikijitahidi na kuweka measurements ambayo itakuwa inasaidia hawa watu, lakini ile changamoto ambayo iko hapa ni kubwa sana ukilinganisha na ile bidii ambayo serikali inaweka. Kwa hivyo ni wito ambao wananchi pamoja na wakazi wa hii area wanasema kwamba wanataka usaidizi kwa namna ya haraka. Kwa hivyo ni hayo, mimi ni Mohamed Mudalib na hii ni Samir Media.